Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Tatizo sugu la maji wilayani Muheza mkoani Tanga linatarajiwa kuwa historia baada ya serikali ya India kutoa zaidi ya shilingi bilioni 4 kwa ajili ya kumaliza tatizo hilo ambalo ni la muda mrefu. Hayo yamesemwa na Waziri wa Maji na Umwagiliaji Isack Kamwelwe wakati alipokuwa akiwahutubia wakazi wa kijiji cha Mashwewa, kata ya Kisiwani, wilayani Muheza.
Tunatoa maji chanzo cha mto Zigi, bomba linapita hapa vijiji vyote mpaka tunapeleka maji Muheza. Tatizo la maji tunalimaliza. Mashewa oye! Hiyo hela yote ni ya kwenu. Tumepata Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa kazi nzuri anayoifanya. Wafadhili wote sasa wanamfuata kusema tuna hela, njoo uchukue. Juzi tumesaini mkataba wa dola milioni 500 kutoka serikali ya India. Katika fedha hizo dola milioni 100 ni za kwenu, kwa maana ya Korogwe na Muheza.
Mkuu wa mkoa wa Tanga Martin Shigela amesema kuwa wameona mahala pekee pa kumaliza tatizo la maji mkoani hapo ni kuanza mchakato wa upatikanaji wa maji kutoka mto Pangani, kwani kwa kufanya hivyo hata taasisi zote zitaweza kupata maji ya kutosha pamoja na viwanda.
Tunaona mahala pekee pa kutatua tatizo la maji kwenye mkoa wetu huu mzima ni kwanza mchakato wa upatikanaji wa maji kutoka mto Pangani. Tukitepu pale na uhakika viwanda vitakuwa na uhakika wa maji, mahoteli yatakuwa na uhakika wa maji, makazi yatakuwa na uhakika wa maji, taasisi za umma zitakuwa na uhakika wa maji, na wananchi kwa ujumla watakuwa wameondokana na matatizo ambayo yanawakabili.
Awali, katibu tawala wa mkoa Tanga Zena Saidi amesema kuwa hadi kufikia mwezi Mei mwaka huu asilimia 59.45 ya wakazi waishio vijijini katika mkoa wa Tanga wamepata huduma ya maji safi na salama kupitia miradi ya maji iliyopo.
Tuna average ya 59.45, hiyo ndio coverage, na hii imetokana na miradi kadhaa ambayo serikali imeifinance na ikawa inafanywa kwa muda kidogo. Tukianzia kuna miradi ambayo ilikuwa inaitwa ya kuleta matokeo ya haraka, kulikuwa na miradi 70 iliyotekelezwa ambayo mipya ilikuwa 14, lakini na 56 ilikuwa kukarabatiwa.
Serikali ya India imetoa msaada wa jumla ya dola za Kimarekani milioni 100 kwa ajili ya kuendesha miradi ya kufikisha maji safi na salama katika wilaya za Korogwe na Muheza mkoani Tanga, ambapo Muheza itanufaika kwa kupata shilingi bilioni 40.